Nifanye nini ili nishinde hii changamoto napitia? What can I do? Sasa si tu kuomba, hapana. Ni level ambayo umefika, umeomba kabisa. Hiyo ni stage ya kwanza, ombeni nanyi mtapewa. Sasa umeomba kweli kabisa, hujapewa. So what can I do? So ni level ya pili ambayo hujawacha maombi, upo na maombi, lakini pia unataka kujua, unataka kujua why this thing inaenda hivi, kwa nini? Nifanye vipi ili nitoke kwa hali hii niko ndani? Daniel chapter 9 verse 2 and 3. Ni level ambayo uko na mzigo sana, unataka kufahamu, unataka kujua. Kama nao ni pasa, kama mimi nitaanza kutafuta sasa, ni nini hasa ambayo inatumika mji kama huu sana? Ni nini hiyo inafanya mtu akahubiri na bado asifike kule Mungu anataka? So nitaanza kuangalia mambo moja mbili. Pia na wewe utaanza kuangalia katika life ya kwako, why this thing is this? Ika kitu mbona kamekuwa na ka trend fulani. Angalia katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii, basi ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. What happened nilipokuwa na ufahamu ili niweze kutoka? Verse 3, nikamwelekea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka sasa kwa maombi. Ameelewa anachopigana nacho. I guess anajua hii kitu haitakani kupita 70 years. Sasa ukiingia katika maombi hii hauna kulia sana, lakini uko na kitu kinaitwa prophetic declaration more. Utajipata unatangaza vitu katika spirit. Indeed, ni level ambayo huwezi kaukiwa na maombi. Ni level ambayo uko na mzigo sana. I will deal with this matter until I see it expiring. Kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Hiyo magunia na majivu ni kunyenyekea, is to humble before God. Ameamua kuacha starehe za kwake akashuka. Haisemi uende ukavae magunia, lakini unaweza ukavaa tu as a sign of humility, unaweza. Lakini alipokuwa na ufahamu, so level ya pili akawa anaomba, lakini maana walikuwa wamekaa hakuwa hapa, si ndipo alianza kuombea jambo hili, hapana. Walikaa kwenye ukiwa, akawa anaomba, lakini matokeo hayapo. Basi hapo ndipo akaanza kutafuta kwenye vitabu, akaanza kusoma. That is why maombi ya mfungo yako na three main stages. Stage ya kwanza ni kuabudu, stage ya pili ni kusoma neno la Mungu, na stage ya tatu ni kitu kinaitwa kuomba. Kuabudu, kusoma neno la Mungu na kuomba. Ukikosa hivyo vitu vitatu, haujafunga, umegomea chakula.